Baada ya kusali salatul fajr, tumekaa tahiyatu kwa mfano, sawa. Ima nilikuwa nimekaa mkao huu au nimekaa mkao huu, sawa. Imamu anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume anasema kabla an yathniya rijlai, kabla hajanyosha mguu, yani kabla ya kufanya hivi, hivi hivi, sawa. Sharti ya kwanza. Sharti ya pili, wa kabla an yatakallam, tumesoma hadithi, kabla hajaongea na mtu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma, huyu mtu akinipa mkono mimi namkaukia, kunipa mkono hivi namkaukia, huyu akinipa mkono mimi namkaukia, namlia jiwe tu. Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Nikimaliza ayatul kursi kisha nasoma Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Mara ngapi hiyo? Mara saba. Kisha nasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nafanya hivi mara 10. Nikishamaliza mara 10 ndio ninaweza nikakaa mkao wa kawaida. Kisha nasema subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33. Ngapi inakuwa hiyo? 99. Kisha nakamilisha 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na kuongezeni kitu kingine sasa ambayo ni katika sunna. Ukimaliza salatul fajr utasoma qul huwallahu mara tatu. Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad mara tatu. Unasoma qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, kisha unasoma qul a'udhu birabbin nas mara tatu, kisha unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimaliza alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, unaomba dua zako. Kwa hiyo qul huwallahu, salatul maghrib itakuwa hivyo, qul huwallahu mara tatu, qul a'udhu bil falaq mara tatu, qul a'udhu bin nas mara tatu. Lakini swala nyingine adhuhuri, alasiri, qul huwallahu mara moja, qul a'udhu bil falaq mara moja, qul a'udhu birabbin nas mara moja. Mmenielewa Waislamu? Hivi ndivyo inavyotakiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha katika swala zetu za tulete nyiradi, manake tunakuwa tunakosea. Hizi mnaziona hizo fadhila zote, yani wewe kwa kuleta nyiradi, uradi huu, yani kutwa nzima upo chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Akina mama majumbani wao wana bahati kubwa sana, anatulia, fadhila zote hizi, unamtaka nini Mwenyezi Mungu akupe nini? Sawa, tujitahidi ndugu zangu, nyiradi baada ya sala, nyiradi. Sala zetu zina mapungufu mengi, zina dosari nyingi, hizi nyiradi ndio zinaziba. Tumeelewana vizuri? Nyiradi hizi ndio zinakuwa zinaziba mapengo ya matatizo katika sala. Kwa hiyo hizi ni nyiradi ambazo leo tumejifunza na tumemwangalia Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah katika kitabu chake ametusisitiza kuleta nyiradi. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Ukiacha hizo tu, lakini Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah amewasisitiza Waislamu kuleta nyiradi baada ya swala, akasema wayusannu dhikrullah, ni sunna kumtaja Allah, wa dua, na kuomba dua, wal istighfar, na kusema astaghfirullah, aqiba salah, baada ya kuswali. Fayaqul, aseme astaghfirullah mara tatu, kisha aseme Allahumma anta salam wa minka salam. Kwa hiyo shekhe anatusisitiza kuleta nyiradi baada ya swala kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha vile vile akatusisitiza Kumsalia Mtume. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika hichi kitabu chake akasema, wayajuzu an yusalli ala nabii, inajuzu amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimma warada, kama ilivyopokelewa, wa alu Muhammad ahlu baiti, na awasalie ali zake Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha. Ukienda katika kitabu chake hiki ukurasa 147, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika hichi kitabu chake anasema, wayukthiru salata ala nabii, Muislam akithirishe kumswalia sana Mtume kwa wingi, fi yaumiha, siku ya Ijumaa, wa lailatiha, Alhamisi kuamkia Ijumaa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Huyo ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, kitabu chake hiki hapa, kiangalie vizuri, ndio huyo anayesema huyo, ndio huyo huyo, sawa. Wayukthiru salata ala nabii, sawa, fi yaumiha wa lailatiha, sawa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke katika mizani ya mema yetu, atujalie ni watu wenye kuleta nyiradi. Maanake kuna mtu mwingine akishatoa salamu anakaa anamkodolea macho imamu tu, yaani kila kitu mtu afundishwe msikitini. Mbona kubeti hamfundishwi? Ha? Historia ya wachezaji wa Simba na Yanga mbona mnaijua, mnachambua? Historia ya wachezaji wa Man U, Man City, Liverpool, Chelsea, sawa, mbona mnachambua? Lakini mtu inapofika tu sema, la, Sheikh, hebu nifundishe, ukimaliza kuswali unasemaje? Huyo huyo ukimkuta kwenye uwanja anachambua mpira, utadhani yeye yule mchezaji, utadhani yeye baba yake ni kocha, lakini haelewi kitu. Hapana, tubadilike Uislamu. Hizo ni nyiradi insha Allah. Kwa leo tuishi hapa, lakini kesho insha Allah tutakuwa darasa letu tutazungumzia, enyi wazazi, watoto hao tuwalee malezi mema. Enyi wazazi, watoto hawa tuwalee malezi mema. Enyi wazazi, watoto hawa tuwalee malezi mema. Tutamwangalia Allah katika Qur'an ametuambia nini kuhusu watoto, ametuambia nini kuhusu watoto kama hawa. Maanake mtoto kama huyu unaanza naye vizuri, sawa. Mtoto kama huyu unaanza naye vizuri. Haya, pamoja na utoto wake, mtoto kama huyu amekuja mapema msikitini. Kuna mibaba haijaja hapa, inasubiri ikama tu hapo, eh? Kuna wengine wanasubiri mpira tu huko, sawa. Ina maana msikiti huu ulitakiwa umeshajaa watu wazima, lakini watoto wametangulia kuingia. Mwenyezi Mungu awajalie watoto hawa wawe watoto wema kwa wazazi wao. Mwenyezi Mungu atujalie tupate vizazi vilivyokuwa vyema. Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Allah atupe baraka katika nchi yetu. Allah atupe utulivu katika nchi yetu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na kwa ufalme wake na kwa utukufu wake ampe afya njema rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu, ampe afya njema, amuondolee maradhi yeye pamoja na familia yake. Kila ambaye ni mbaya kwake Allah unamjua, kila ambaye anamchukia Allah unamjua, popote pale watakapokuwa wabaya wake unawajua. Allah, na kuomba ya Rabbi umlinde nao, ya Rabbi umlinde nao, na ikiwa hapana budi ya Rabbi upate kuwaumbua, tupate kuwajua. Allah, tupe afya njema katika majumba yetu, tupe afya njema katika mahospitali. Kuna ndugu zetu ni wagonjwa, Allah awape afya njema. Kuna wengine wapo majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wengine wapo katika maeneo mbalimbali, Allah awape afya njema. Kuna wengine madaktari wameshindwa kuwatibu, aliyebakia ni Allah. Ewe Allah, tunakuomba kama ulivyomuuguza Mtume Ayub miaka 18 yupo kitandani na ukamponya akawa na afya njema, uwezo ni wako Allah. Tunakuomba kwa ndugu zetu wagonjwa, wape afya njema ya Rabbi, warudi katika maisha yao na wapate kuhangaika na kutafuta riziki zao. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.